Ngoma unajua, of course sometimes tunakuwa tuna ratiba ambayo ni solid, lakini sipendi kujilimit nikasema kwamba nataka nitoe ngoma kiasi fulani na watu fulani nini, kwa sababu nyimbo, mziki ni vibe. Kwa hiyo you never know, sometimes unajikuta umetoa mbili tatu kwa mfululizo. Kwa hiyo yeah, inakuwa iko hivyo sometimes, sitaki kuwa limit. Mafanikio ya Do yalikuwa makubwa sana. Ngoma imeweza kuwa played hata nje ya Tanzania kwenye stesheni za Nigeria, za Marekani, za London. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho nashukuru Mungu na nawashukuru fans wangu ambao wananisupport na nashukuru team yangu kwa sababu bila watu ambao wananisaidia wakinisupport pia siwezi kuwa Rosa Ree. Kwa hiyo yeah. Nyimbo yangu mpya inaitwa Marathon. Marathon ni nyimbo ambayo nimefanya na Bill Nass na ni nyimbo ambayo inazungumzia kwamba mimi niko kwenye race yangu, niko kwenye marathon yangu na mtu hawezi akakimbia marathon ambayo ni yangu. Yaani maisha yangu ni race yangu mimi mwenyewe, maisha yako ni race yako we mwenyewe ambayo hamna mtu mwingine anaweza akakimbilia akakufikia. Bill Nass kwanza kabisa, Bill Nass ni mshikaji wangu, ni mtu ambaye tuna vibe sana, yani as a person yeye ni mtu ambaye ni mtu poa sana, na mimi napenda watu ambao wako OG. Kwa hiyo cha pili, mimi siwezi kufanya kazi na mtu ambaye sina vibe naye, mtu ambaye ni negative, ambaye hana positive vibes. Kwa hiyo hicho ni cha pili, kwamba Bill Nass ana positive vibe, ndio maana nikaweza hata kumuwaza kwamba tufanye naye kazi. Ni mtu ambaye pia alivyokuja na idea yake na mimi nikaja na idea yangu, tukaweza kuweka kwenye ile nyimbo zikaoana. Kwa hiyo zile ideas zilivyo come together ndio ikawa ni kitu ambacho ni it's just beautiful. Kwanza ile issue ilikuwa of course ni mimi kama brand na brand ya Jokate ya nywele ku come together, kwa sababu mimi mwonekano wangu umekuja kitofauti sana. Kwa hiyo brand yangu ya my haircut and everything ilimvutia kama mfanyabiashara, na tulitaka tu collab kufanya kitu kikubwa zaidi ambacho kinahusu nywele, kwa sababu yeye ana kampuni ya Kidoti. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa in the process nikiwa chini ya the industry, lakini after mkataba wangu kuisha na the industry hatujaweza kukaa tukaongelea tunafanyaje au ilikuwa vipi au itaendelea vipi. Kwa kweli nitawadanganya nikisema kama itakuja au haitakuja, sina jibu sahihi, lakini ni kitu ambacho hakijazungumziwa, ila akija Jokate akileta idea kwamba tufanye, bado kuna uwezekano. Kendrick is the best, naweza nikasema he's a very good male rapper. Na ni kama kusema mithili ya, yani kwa sababu Kendrick ana flow kali, ana michano mikali, kwa hiyo ni kusema kwamba mimi ni mithili ya the female version of Kendrick, kwa sababu na mimi naamini kwamba flow zangu ni kali, na mtu ambaye nilimwaza nikiandika ile line ni Kendrick Lamar. So yeah, ilikuja naturally kupitia vibe.